In the first
The way you touch my
Wacha kukonganisha.
Ngojea, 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 babe, ngojea, babe, ngojea,
Ni nini bro? Wewe una nini? Wewe unanikonganisha na mimi.
Tuongee na wife yako bana.
ngojea, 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 babe.
Mbona
Babe, hebu kwanza nisome.
mbona unangonganisha? Wewe na wewe na hizo kamera.
Hebu ngoja nisome hii. Ngoja.
Wewe na hii kamera yako. Kazi yako ndio nyinyi ndio mnanikonganishia ndoa yangu.
Hiyo miaka yote tumeishi na wewe 10 years.
Ah, wewe wacha.
Hauko serious. Yaani unaenda kutravel London, unaenda na msichana.
Ah, wacha. Hapa London ninaenda kukutafutia bei.
Wacha niko watoto watatu babe, tumezaa na wewe tumeishi.
Nilikuwa wachana hao watu. Wachana hao watu. Nyinyi ndio mnanikonganishia familia yangu huku.
Tuwezi babe. Yaani wacha nikwambie mimi huyu mzee akiwa babe, tumeishi hiyo miaka yote.
Eh. Wewe ndio Beirut, Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Aki Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Beirut kukonge sai. Tafadhali be. Hii suti yangu sifai kukimbia sana, kitambi inachoka.
Usiwahi niongelesha. Usiwahi niongelesha.
Ndoa yangu umenimalizia.
Diana ni mtoto wangu wa kwanza na sina mtoto mwingine. Nilijifungua huyo mtoto nikiwa form 1, nikiingia form 1. I did not join form 1 juu nilijifungua. So nimelea mtoto wangu na shida. Unaona hiyo kuacha shule ukiwa msichana mdogo ndio ulee mtoto. Hiyo ni kitu ni kuniimbia na niimbia mtoto ama ni kidnapping. Unajua hata sielewi. Hebu niitie huyo Wafula aniambie mtoto wangu na Rada wanakujania wapi. Sioni hiyo visa ikitoka. Wafula mahali huko. Najua pengine umeonyesha Diana na picha na Diana amekuonyesha picha ya mama yake. Ni mimi mama yake naongea sasa. Hata wewe mwenye unaharibia wasichana wa wengine maisha juu tuko na pesa. Pesa uiza. Na zitaisha. Kwanza kama ni wangu umeharibia maisha, hizo zako zitaisha tu.
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza, shukran tukimalizia. Leo tu asubuhi hatukukuwa kazi kwanza, tulikuwa tumetulia tu kwanza, tukasema tungojee ni nini itatokea. Kidogo kidogo Jay akapigiwa simu na akaniambia amepigiwa simu. Akipigiwa simu sikukuwa, lakini akaniambia that amepigiwa simu na madam fulani na ana complain sana kuhusu mtoto wake, sijui kuhusu nini, juu ni majirani walimwambia. Na mi sitataka kuongea nani, lakini kwa wasionijua mi ndo Kito aka Dhilu ya boyfriend. So tukiwa hapa hivi tuko na mama mwenyewe hapa amenuna kabisa, hata hataki kusikia kitu yoyote. Na nimejaribu kumwelezea mama tukue wapole, tutulie, tuone nini itafanyika, lakini yeye amekataa. Atatuelezea yeye kwanza ni nani na alikuwa anataka aje na akona nini. Kwanza kitu cha kwanza niende kukaribisha nikwambie habari mama.
Nzuri.
Sasa tuelezee juu ulisema unataka kutuelezea, nikakwambia ngojea tuseti kamera zetu kwanza, juu mimi hapa lazima nikuwe na authority. Siwezi share kitu na wewe kama sijafungua kamera. So we tuambie kitu uko nayo, pia tujue watu watakusaidia aje pale.
Mimi kuna vitu nimeona kwa kamera, kwa videos.
Kwanza unaitwa nani? Tungependa kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary.
Unaitwa Mary. Oh, wewe ndio umesema unaitwa Mary mama ya?
Mama Diana.
Tuambie mama.
Mimi majirani wanagonga gonga kwangu, silali na amani, wakiniambia Mama Diana kuja uone. Ati video za mtoto wako venye zina trend. So nikachukua hiyo jukumu hata mimi nikaone. Imeniudhi na nimekasirika. Kwa mambo yenye nimeona.
Aswa, ni nini sana imekukasirisha mam? Ni video unaona zimetrend ama ni haswa ni nini imekukasirisha?
Sasa kati ya hizo video naona mtoto wangu ametiwa mimba na mtu.
Hapo ndo umejua story kuwa ametiwa mimba na mtu.
Yeah.
Huyo mtu mwenyewe huenda ni nani? Huenda pia sisi hatujamjua.
Ni Wafula, nasikia anaitwa Wafula na unamjua, unamfahamu vizuri kwanza wewe.
Wafula pia mimi simjui vizuri kwa sababu ni ule tu mtu tulipata kwa barabara na tukamfanyia ile kitu uliona. Mi Wafula siwezi kuwa namjua vizuri, lakini for now nitasema namjua. Na mam, tungependa kujua nini inaweza thibitisha kuwa wewe ni mama yake Diana?
Mimi ndiye mamake mzazi Diana.
Unaweza tuelezea wewe na Diana mumekaa aje?
Diana ni mtoto wangu wa kwanza na sina mtoto mwingine. Nilijifungua huyo mtoto nikiwa form 1, nikiingia form 1. I did not join form 1 juu nilijifungua. So nimelea mtoto wangu na shida. Unaona hiyo kuacha shule ukiwa msichana mdogo ndio ulee mtoto. Hiyo ni kitu rahisi. Kwa hivyo mimi nataka kuona Wafula, inaniuma kwanza sana. Nataka nimuone huyo mzee. Nasikia ni mzee tu, mzee ako na pesa, hata sijamuona vizuri. Nataka nimuone sasa.
Mama, unataka kusema wewe hujui Wafula?
Simjui, nataka kumuona sasa.
Haumjui?
Simjui, nataka kumuona.
Na Wafula si alisema anakujua ama?
Ananijua mimi, anajua nafanana aje.
Alikwambia nafanana aje?
Hebu nikuulize mama before tuendelee. Huyu Diana alikuwa akikaa wapi?
Diana alitoroka nyumbani. Akasema anaenda huo shule, kuna kosi nilimlipia afanye, so alikuwa anaenda part time. Saa zingine anaenda kibarua sasa kama yuko shule. So singefunga mtoto, lazima ningemwachilia juu hata yeye ajue kuhustle. So I think kwa hiyo hustle ndio alipatana na huyo mzee akamdanganya. Akatake advantage ya mtoto wangu. So nataka kuona huyo Wafula.
Uko na namba ya Wafula?
Sina.
Haya, na before tuendelee kuongea. Diana mwenyewe so far ako wapi? Uko naye?
Mimi hata sijui ako wapi Diana.
Mara ya mwisho uliona Diana lini?
Diana hata simu zangu ni wakati nilimpigia nasikia ni kama amebadilisha namba, so hata wewe ndio unaweza nisaidia kwenye yako. Juu nilimwaona nyinyi ndio mmechukua hiyo video. Hata ndio unaweza nipea mtoto wangu kwanza.
Sasa mimi nitakupeaje mtoto wako ama si tutakupeaje mtoto wako? Na wewe mwenyewe unasema mtoto alikuwa na Wafula.
Wewe na huyo Wafula, unaona wewe na huyo sasa, wewe mwenye kuchukua, si wewe ndio uliwachukua uliwahoji. Na huyo Wafula walikuwa na yeye. Sasa wewe plus Wafula mnaweza niambia mtoto wangu ako wapi?
Mama, sisi hatujui penye mtoto wako ako. Maybe uulize Wafula.
Sawa, tafuta huyo Wafula alete mtoto wangu na nataka kuona pia huyo Wafula.
We. Okay, mama, kama ningependa kukuuliza before tuseme maybe before tutafute Wafula. Kuna wewe kama Wafula alikuwa amesema wanataka kwenda na sijui ati wapi ati
Eti wanaenda Radan. Sasa mtoto wa mtu anaweza chukua aje mtoto wangu apeleke Radan? Alikuwa amepewa ruhusa na nani? Ti mtoto wangu anapelekwa Radan. Kivipi?
Mama, unataka kusema hii story huijui kabisa?
Kwani anataka kuimba mtoto ni hey, hata ieleweki. Ni kuniimbia na niimbia mtoto ama ni kidnapping? Unajua hata sielewi. Hebu niitie huyo Wafula aniambie mtoto wangu na Radan wanakujania wapi?
We.
Mtoto wangu na Radan, mtoto ako shule. Mimi nalipa shule, natumia mtoto wangu pesa asome. Kumbe naye Wafula anachukua mtoto anataka kumpeleka Radan, haiwezekani.
Lakini mama, mimi ningependa kuuliza, huenda sisi tulikuwa tumejua hii story venye iko. Anasema already ashampea mimba
Ndio nataka akuje.
na yeye ako na mimba, si ndio?
Namgoja sana huyo Wafula hapa.
Wewe utasuluhisha hapo kivipi? Na kama mtoto mwenyewe ashapenda Wafula, wewe utasuluhisha aje? Pia mimi nakuuliza tu.
Hebu nikuulize, huyo Wafula wenye majirani waliniambia ni mzee, hata si kijana. Ni mzee, ni mzee hana boma. Si ni mzee ako na boma yake, hata haribia mtoto wangu maisha. Hapana, mtoto wangu hawezi olewa akiwa bibi wa pili. Haiwezekani.
Lakini Wafula amempenda.
Haiwezekani hata kwetu. Haiwezekani. Wangu waolewe na Wafula. Wangu haendi Uluyani. Akaa akijua hivyo.
Sasa Wafula akikuja hapa unataka kumwambia aje?
Mimi nataka kuona huyo Wafula, huyo mwanaume ni mwanaume ametia mtoto wangu mimba, nataka kwanza kumuona, acha akuje. Niko na haja na yeye.
Mama, mimi sina shida, mimi kama kukuitia Wafula kama atapatikana ni sawa.
Apatikane.
Na pia asipopatikana ni sawa. Juu at the same time pia Wafula sijui nasikia alikuwa amefukuza bibi akasema ataishi na mtoto wake.
Apatikane leo. Sasa anafukuza bibi ndio aharibu maisha ya mtoto wangu. Mtoto wa miaka ngapi anaoa na yeye ako na miaka ngapi? Ndio aharibu maisha ya mtoto wangu. Mtoto wangu ni mdogo sana, ni mchanga. Ana deserve maisha mzuri na kijana mzuri, si mzee.
We, chani.
Siwezi lea mtoto na shida, nimlelee kwa kanisa na ngoja ati tutamtoa kwa nyumba na neti harusi na mwingine anakuja kuharibu.
Lakini si alisema anampeleka London kumproposia.
Haiwezekani. Kulanda kufanya nini? Proposal anaenda kumproposia huko. Mama yake akiwa wapi na amepewa na nani mtoto? Kitu ya kwanza amepewa na nani mtoto? Ama kwao wanafanyanga hivyo?
Si maybe tulidhani maybe wewe ndo mnajuana juu.
Tunajuana na nani? Akasema nanijua, hata najua venye nafanana mimi.
Wafula alisema yeye ndiye mama ndiye anakuja kufanya uamuzi wa kuwa kama wewe ndio una ukubali waoane ama wasioane. Si tukajua tu huenda wewe unajua kila kitu. Sasa hizi umekuja hapa unasema hujui Wafula mwenyewe, hujui mtoto ako wapi.
Mimi Wafula hata sijui anafanana aje. Nataka nimuone huyo mwenye anajiita Wafula, huyo mwenye anataka kuiba mtoto wa wenyewe apeleke Radan. Ndio nataka kumuona mimi leo.
Sawa, mimi sina shida, acha nipigie Wafula simu. Kama atapatikana ni sawa, na pia asipopatikana ni sawa, kwa sababu hapa huwa hatulazimishi.
Ndio maana nimekuja.
Shida namba ya Wafula yenyewe hata sijui ilikuwa wapi.
Si sahi uifanya ujifanya uione, lazima uione.
Wacha niitafute tu sababu.
Lazima uione.
Sasa mamu, venye unasema ati oh, tulikuwa unajua kutafuta hapa lazima ukuwe mpole juu mambo inaenda polepole mama.
Wewe, hebu nikuulize, unaniambia upole, upole kivipi? Unajua uchungu wa mtoto? Ndio nikuwe mpole. Hey. Hiyo upole hata sijui inatokea wapi. Sijui kwenye unasema upole utoke.
Leta.
Hello.
Hello, habari Mr. Wafula? Hello.
Ni nani kwanza?
Ah. Kumbe una hii namba Wafula?
Nyinyi wale watu mlinisumbua bado sahi bado mnanisumbua, mnanikula kichwa.
Na mbona unajifanya unauliza nani Wafula na unajua uko na lada?
Unajua nimejua hiyo sauti nikajua ni nyinyi wale mlinisumbua bado.
Okay, Wafula, nilikuwa nataka kukuona kidogo.
Juu ya
Kuna tu venye nilikuwa nataka tuongee kidogo. Kuna mtu wako hapa alikuwa anataka kukuona kidogo.
nani?
Ni madamu mwingine ako hapa hivi anataka kukuona.
Okay.
Si eti ako na ubaya sana, but anataka kukuona muongee kidogo.
Na mnajua mnanisumbua, mimi niko kazi. Saa hii ndaacha kazi yangu nikuje juu ya ujinga hapo. Mnajua niko kazi mimi.
Sio ujinga, sio ujinga Mr. Wafula, ni vitu zenye tunaweza tu. Ha?
Na saa hii maybe mkinihitaji lazima mnipe 1 hour juu si niko airport.
Ha.
Kuna sinakwambia ninataka kurudi London. So niko airport, kuna vitu nilikuwa na jaza jaza.
Unataka kurudi London?
Yeah, saa kuna visa nilikuwa naenda kuangalia hapa airport, alafu nikuje. So mnipe 1 hour nimalize document ingine na jaza huku, alafu after hapo ndachukua gari nikuje. Na mnajua mafuta, unajua sasa hivi ile economy iko juu, mafuta imepanda. Sasa ndaharibu mafuta yangu nikikuja huko.
Okay, Wafula haina shida. Wewe wacha tukupee hiyo muda umesema.
Hata akisema.
Uko sawa na wanawa? Uko sawa na wanawa? Uko sawa na wanawa?
Hata akisema nakuja kesho na mgoja, sina mbio.
Huyo mama atangoja 1 hour.
Amesema atangoje, hana shida.
Okay.
Juu hana haraka. So usituweke sana, wacha tungoje hiyo wanawa Mr. Wafula ufike.
Okay, sawa sawa.
Sawa sawa. Familia inaendelea vizuri?
Familia, unajua mke alienda. Sasa niko na ule Diana.
Oh, uko na Diana?
Ya huyo sasa ndio mama ya watoto.
Ah, haina shida. We, tutapiga tu story kama watu wakubwa Mr. Wafula.
Okay.
Fika tuone.
Sawa, asante sana, nashukuru.
Wacha nikuwekee location.
Okay.
Na kupinia kwa sababu tuko kwa ofisi mahali fulani, hatuko pale tu penye tulikuwa kwa hiyo garden ya juzi.
Okay.
Wacha nikuwekee tu location alafu ikulete direct hadi mpaka penye tuko. Ukifika tu hapo chini, we piga simu utachukuliwa na mtu.
Okay, thank you.
Sawa sawa, asante.
Haya.
Okay, poa. Mama, unaona venye anaongea? Yeye anasema wanataka kwenda London na wewe unasema hapa mtoto asiende.
Hey, wanani?
Si wache mtoto, wacha mtoto aende akutafutie pesa mama.
Anitafutie pesa wapi?
London.
Maisha ya mtoto wangu iharibike juu ya pesa. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanaume wa siku hizi wako.
Ah, si hatuwezi, mtoto mwenyewe maybe ameona maisha iko sawa ya kwenda London.
Maisha na nani? Kwanza na nani?
Hakuna shida mama. Mama, kama utangoja hiyo wanawa, si ndio?
Hata akisema nakuja kesho sina mbio.
Hauna mbio.
Niko hapa juu ya mtoto wangu.
Mama, wewe unataka kuambia mtu kitu pale kama kati ya Wafula na Diana. Unaweza mwambia kitu pale, huenda wataona hii video. Kama unasema Diana hapatikani kwa simu na huenda ataona hii video. Unaweza mwambia aje?
Mimi naweza ambia Diana, Diana, mahali popote penye umejificha, uingie hata shimo gani ujifiche, I'll still be your mother na sitabadilika. Huyo mwanaume unasema unataka akuoe, sijui anaitwa Wafula ama anaitwa nani, ati muende London. Hiyo ndege haiwezi enda mahali. Hata hiyo siku ya kwenda sioni hiyo visa ikitoka. Wafula, mahali huko najua pengine umeonyesha Diana na picha na Diana amekuonyesha picha ya mama yake. Ni mimi mama yake naongea sasa. Hata wewe mwenye unaharibia wasichana wa wengine maisha juu tuko na pesa. Pesa uiza na zitaisha. Kwanza kama ni wangu umeharibia maisha, hizo zako zitaisha tu.
Sawa sawa, wewe unasema visa haitafika na mimi nasikia visa ishatoka.
Haitafika hiyo, haiwezi patikana.
Visa ishatoka sama.
Hakuna mahali wanaenda.
Wacha si tungoje tuone kama Mr. Wafula atafika. Si tumesema asanteni sana, si tunasema akifika pale chini akienda kuchukuliwa tutawasha kamera ndo akifika apate kila kitu ikiwa on. Mimi nimesema asanteni sana and thanks for your support. Na tukutane next time ama tukutane Wafula akifika. Bye bye.